Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha tukio kubwa la kihistoria lililopita hivi punde la mimi kula kiapo mbele yako kama mkuu wa wilaya ya Mbeya. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuniteua na kunipa majukumu ya kukusaidia kazi, kutekeleza maelekezo utakayotoa ili tuhakikishe ustawi wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie pia fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuendelea kuaminiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niliyokuwa nje ya duara la watendaji wa serikali ninakufahamu. Ninakufahamu kwa utendaji kazi wako, ninakufahamu kwa usimamizi wa kazi unaofanya tangu ukiwa mkuu wa wilaya. Ninajua kwamba sisi kama wakuu wa wilaya tuko kwenye mikono salama ya mlezi madhubuti, kiongozi madhubuti atakaye tuongoza na kutusaidia kutimiza matakwa ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafsi yangu inanituma katika hatua hii niwe msikilizaji zaidi na mpokeaji zaidi na wa kujifunza zaidi kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele. Leo umenipokea ofisini kwako, umeanza kuonyesha kuwa wewe ni mzazi, ni mlezi na ni mwalimu hasa. Umeanza kunifunda hata kabla sijala kiapo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Wananchi wa Mbeya, ninawahakikishia tutashirikiana kwa kila namna katika kutatua changamoto kwa ajili ya mustakabali wa jiji letu. Mimi ninaishi kwenye duara ambalo lazima lifungamane na uwepo wenu. Bila ya nyinyi mimi siwezi kuwepo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.